Watazamaji wapendwa kutoka Afrika, Afrika Mashariki, Kenya yote na hasa mahali popote ili kanisa la PCEA linasikika. Leo tunawaletea sala kutoka Magumoni Parish, Magumoni Presbytery, tukiwa katika kanisa la Njori. Kiongozi wa kanisa letu upande huu si mwingine ila ni mchungaji wetu Reverend Aaron Kimanthi Richard. Siku ya leo tuomba msikize pamoja nasi watazamaji, na tuna raha kwamba mmekuja. Tuna kwaya yetu madhubuti hapa na wazee wa kanisa. Karibuni, karibuni, karibuni. Tutaanza na wimbo ulio kwa vijikaratasi vyetu, wimbo wa kwanza. Mame.
Yesu kwetu ni rafiki, haja zote ajua. Tukiomba kwa Baba, maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajikweka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu maombi asikia. Kuna dhiki na magonjwa, kuna mashaka pia, haifai kufa moyo, Mungu atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unazo hata nguvu, huwezi endelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, ukambata mikono, dua atasikia.
Neno letu la kutuongoza ni "Then leaving a water jar, the woman went back to the town and said to the people, 'Come see a man who told me everything I ever did. Could this be the Christ?'" Praise and worship team. Before the praise and worship team, naomba tuongozwe kwa maombi mafupi na Wa kanisa ijulikanaye kama ndoa.
Tuombe ili tuweze kuanza ibada yetu ya asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristu, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru Baba kwa kutuamsha. Tunakushukuru Baba kwa siku ambayo umetupea. Tunasema ni asanti Baba hata kwa kipindi ambacho umetuandalia. Tunapoanza sala yetu ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako, uweze kuanza nasi Bwana na ukamalizie nasi. Tunashukuru Baba hata kwa kanisa ambalo limetupea nafasi tuweze kushiriki katika hiki kipindi. Na tunaomba Baba wa mbinguni, tunapoanza tunakabidhi mambo yote ambayo tutakayofanya asubuhi ya leo mbele zako. Tunaomba nguvu zako za Roho Mtakatifu zikaweze kutuongoza tunapoanza na tunapoendelea na hata wakati wa kumalizia. Neno ambalo tutalisikia siku ya leo tunalikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Baba wa mbinguni ukawe pamoja nasi, ukazungumze kupitia ndugu yetu ambaye atatupia neno la asubuhi ya leo. Tunashukuru Baba hata kwa kipindi cha nyimbo ambacho tutakuwa nacho. Tunaomba Baba uwe pamoja nasi. Tunangoja kutoka nawe. Tunaomba Baba uende ukatutakaze, uende ukatakaze mahali hapa, kila mmoja ambaye ako hapa, ili tutakapotoka hapa Yesu Kristo tuwe tumefanikiwa, tuwe tumebarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini.
Asante, asante sana Bi Joan. Wakati huu sasa nawakaribisha waimbaji wetu watuongoze katika praise.
Tumpigie Bwana Yesu makofi na tumpe sifa. Tupige makofi ya juu tumchezee Bwana Yesu. Haya, cheza vizuri jamani. Ni namna hii. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu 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 Bwana, ni wewe tu. Tuimbe tena, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Baba yetu, tunainua jina lako. Tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Asubuhi njema Bwana, tunasema ni asante kwa maana tumeona ukitunyooshea mkono wako wa amani, mkono wako wa baraka, mkono wako wa upendo. Tunasema hakuna mwingine aliye kama wewe maishani mwetu. Tumekuona ukituongoza tangu utoto wetu, na hapo tumefika Mungu wetu, tunasema wewe ni Ebeneza. Tumekuona ukituongoza kwa njia mbalimbali. Umekuwa Mungu wetu na tumeona Baba ukitujali katika hali zote. Ndiposa tunasema ni asanti. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Wewe utaishi kuwa Mungu na kando na wewe hakuna Mungu mwingine. Asubuhi njema Mungu wetu, tunajikabidhi mikononi mwako. Tukisema Bwana hatustahili. Tumewasi njia zako Bwana, tumetenda kinyume na mapenzi yako. Baba, tumeomba miungu mingine, tumewachana na wewe. Tunakunja tukinyenyekea Bwana, ukatusamehe, na ndiposa Bwana tukaweze kuenenda na wewe. Mungu wetu, tumetenda mambo ambayo yako na dhiki na chuki katika ulimwengu. Tunaomba kaswa na damu ya mwanao Yesu Kristo ambayo iko na nguvu hata wakati huu Mungu wetu. Ndiposa Bwana tukakubariki mbele zako, tukaweze Bwana kutoa ibada ambayo Bwana itakufurahisha. Tukaweze Bwana kutoa ibada ambayo italeta wokovu katika watu wako Mungu wetu. Tunanyenyekea mbele zako tukijua wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Tutembelee mahali hapa Bwana, ututie nguvu mpya, ndiposa tukaweze kutenda kadri na mapenzi yako. Twanyenyekea Bwana tukisema unastahili. Na ndiposa Bwana tunakualika katika hii ibada, kwa maana tunajua Baba na nguvu zetu hatuwezi. Tunakualika ndiposa ukatuongoze Baba yetu. Twanyenyekea Baba, tuwakusihi Mungu wetu uwe pamoja nasi, na ndiposa lolote tutakalotenda likawe la kutukuza jina lako Mungu wetu. Baba, tuwadhaifu kwa kunena na kutenda, tuhurumie Mungu wetu. Katika nchi yetu ya Kenya Bwana, tunasema ni asante, kwa maana kanisa lako Bwana limeendelea kukuabudu. Hata wakati huu mgumu Mungu wetu, tunapitia mambo mazito, tunajua uko katika kiti chako za enzi na unatutazama na macho yako Mungu wetu, na utatuhurumia Baba yetu, utasikia kilio chetu Baba, utaokoa kanisa lako, kwa maana uko na kusudi maalum na kanisa lako. Damu ya mwanao Yesu Kristo ikatuoshe na ikatutakase, kwa maana tunastahili kuwa pamoja na wewe Mungu wetu. Hilo ndio ombi letu Baba yetu. Mungu wetu uliye mbinguni, wakati huu Baba usiwachilie kanisa lako. Tumeenda mbali na mbali Mungu wetu na hatupati suluhu, lakini tunajua tukikuamini katika mambo yote tunapitia kama kanisa, Mungu wetu utatuokoa.
na utatusimamisha Mungu wetu. Tumerejea katika mikono mwako, tulikuwa tumeenda tumejiongoza Mungu wetu, tunarudi mikononi mwako Bwana, ukatuongoze, kwa maana we ni Mungu na umwingi wa rehema. Baba yetu, tunakuomba kwa ajili ya taifa letu Mungu wetu. Ni taifa ambalo Bwana tumeona ukituongoza, ukitupigania, ukitutendea makuu Mungu wetu. Na wakati huu Baba, tunakabidhi taifa letu mikononi mwako. Hata wakati huu Bwana tumekuwa na ugonjwa ambao umekita mizizi, ugonjwa wa ufisadi Mungu wetu. Kumekuwa na mambo mazito Bwana inatendeka. Ufisadi ambao Bwana umeenea katika serikali, umeenea katika kanisa, umeenea katika familia zetu. Mungu wetu, wewe ndio uko na ndawa na ni wewe unaweza kutuponya. Tutembelee Baba na utukanye na utupe masikio ya kusikia sauti yako. Utupe macho Bwana ya kukuona na kutenda kadiri ya mapenzi yako. Tuwanyenyekea Mungu wetu, uturehemu wakati huu. Hata katika mambo ya kisiasa Mungu wetu tunanyenyekea mbele zako. Tukiomba Bwana, zile siasa zinafanywa. Wengine wameacha kuishi wakati huu, wanaishi katika mwaka wa 2022. Wengine wameenda mbele, wameenda mwaka wa 2027. Mungu wetu ndio unajua future yetu, kwa maana iko mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukatusaidie kukutazamia wewe tu na kuishi kwako Bwana, ndiposa nawe ukaweze kututendea makuu na ukaweze kuponya nchi yetu. Na hata wakati huu Bwana tuko na janga la COVID-19 Mungu wetu, ambalo limeleta confusion katika mambo mingi Mungu wetu. Tunaomba ukatuletee ndawa Baba wa mbinguni. Kule tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana, ukaturegeshe katika mikono mwako. Ukiponya nchi yetu Bwana, kumbuka ulimwengu mzima. Tumeona kila mtu, kila taifa liko na shinda na hakuna ndawa imepatikana Mungu wetu. Hata wale wasomi wameshindwa Baba. Lakini sisi asubuhi njema tunasema ya kwamba suluhu liko mikononi mwako Mungu wetu. Na tunaamini utatuokoa. Tunaamini Bwana utasikia kilio chetu. Tunaamini Bwana yale mambo shetani amekunja akaiba na akaharibu Mungu wetu na akaleta kifo, utakuja kufanya ufufuo Mungu wetu, kwa maana unatujali na unatupenda. Tunakumbuka watoto wetu ambao wako nyumbani. Wengi Bwana tunasikia wamepatwa na matatizo mbalimbali, hata hawataweza kurudi shule. Mungu wetu tunaomba uendelee kulinda watoto wetu. Saidia wazazi Mungu wa neema, ndiposa wakaweze kushikilia hao watoto Baba, kwa maana umewapatia kama zawadi. Kama taifa tusaidie kuwalinda na kuwawaza mema katika mambo yao yote. Baba, tunaamini ya kwamba utaendelea kutuondolea hili janga na tutaweza kurudi kukushukuru na kukuabudu tukiwa huru Mungu wetu. Ni asante kwa maana unatujali na unatupenda. Wale wote wanapitia mambo mazito wakati huu Mungu wetu, tunajua wengi wamepatwa na ugonjwa huu wa COVID na wameaga. Familia zao tunaziweka mikononi mwako, ukawakumbuke na ukawarehemu na ukawasaidie wakaone ya kwamba hujawaachilia. Wengine Baba wameenda kupitia magonjwa yale mengine ya kansa na mengine ambayo inatusumbua katika maisha hii. Baba, tunaomba ukatupee suluhu katika maisha hii ambayo umetupea, ndiposa tukaweze kuishi vizuri tukijua ya kwamba kuishi ni baraka kutoka kwako. Baba, tusaidie, tushike mkono na utuongoze, kwa maana umungu wetu na unatujali hata wakati huu Baba yetu. Baba Mungu ishie milele, yale yote tunapitia Baba, tusaidie kupita tukiwa salama katika mikononi mwako. Yale tumetenda ya siri Mungu wetu na unayajua, tusamee, ndiposa uweze kuponya nchi yetu. Tunajiachilia mikononi mwako. Na zaidi Baba, tunaomba kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana litatuongoza, litatunenea, ambalo Bwana litatujenga. Tunaomba utupe masikio ya kusikia na kulitenda kadiri ya mapenzi yako. Naamini ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi katika ibada, na utaendelea Bwana kutushikilia, utaendelea Bwana kutuongoza, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Tuongoze Baba, tunakuomba tukiwa tumenyenyekea, tukijua ya kwamba wewe ndio uko na mamlaka yote. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Our Lord's Prayer. Our Father who art in heaven, Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory,
forever and ever. Amen. Asante sana. Asante sana Bi Millicent, mzee wa kanisa. Mungu akubariki. Kwa sasa leo nataka kuwajulisha ya kwamba ni Juma ya Nendeni Sunday. Ni wiki ambayo tunaelekea mambo ya kule ya kujafika neno la Bwana. Kwa hivyo neno tutakalosoma leo nitamuuliza Bwana Justin Kenywa atusomee. Litatoka kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 4 kuanzia 28.
Tutasoma kutoka kitabu cha Yohana mlango ni wa 4, kifungu ni kutoka 28. Nitawaambia pale ambapo tutamalizia. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, Njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msizokijua nyinyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikamalize kazi yake. Amsemi nanyi bado miezi 4 ndipo yanje mavuno. Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahia pamoja. Kwa maana hapo neno hilo kuwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi niliwatuma muyavune yale msio yataabikia. Wengine walitaabikia, na nyinyi mumeingia katika taabu yao. Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Mwisho wa neno. Mungu alibariki neno lake. Amina.
Asante sana ndugu Kenywa kwa kutusomea kwa njia maalum, njia nzuri kabisa. Basi tutasimama sote tuimbe wimbo wa pili pale katika orodha ya nyimbo, kisha tumkaribishe mhubiri wetu kwa siku ya leo, kasisi mchungaji wetu Reverend Richard. Ongozwe na pale.
Salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Na tuombe. Baba wetu, Mungu wetu uliye mbinguni, tuko na shukrani kwa ajili ya asubuhi njema, hata Mungu kutupa neno ambalo twangoja utunenee, unene ndani ya mioyo yetu, na ili tuweze kukusikia Mfalme. Njoo tunenee, utunenee Mfalme, maana neno lako latusaidia, neno lako latupa uzima, neno lako Mfalme ni la maana katika maisha yetu. Tunenee, maana tumeomba haya kupitia jina lako Yesu, jina takatifu tumeomba. Amen. Tukae. Bwana asifiwe. Jina naitwa Richard Kimathi Elon. Mimi ni mchungaji wa hapa parokia ya Magumoni, na tuko na furaha sana asubuhi ya leo, maana KirkTV imetupa muda nafasi hii tuweze kupeana neno lake Mwenyezi Mungu. Leo ikiwa siku ya maana sana katika kanisa letu, wakati tuangalia ama tunaanza wiki ambayo ni ya maana sana, wiki ambayo ni ya nendeni nendeni. Wakati kanisa letu linahubiri Injili, tunatoa fedha zetu kwa ajili ya kutuma wainjilisti, kujenga makanisa na hata kusimbua maji katika eneo ambao ni ngumu, kutuma wainjilisti na wamisionari kwa ajili ya kuhubiri habari njema ya Bwana. Leo ni siku ya maana sana, ama ni wiki ya maana sana katika kanisa letu. Tuomba Mungu tuendelee kuomba na kuombea uinjilisti na umiseni katika kanisa letu, na ili kanisa liendelee kupanuka na wapendwa tupate Wakristo wengi ambao wataendelea kumngoja Bwana. Leo ujumbe ambao tuko nao, title ni What Happens When You Encounter Jesus? What happens when you encounter Jesus? Bwana asifiwe kanisa. Yesu alipokuwa anaelekea mji wa Galili, alipitia mahali mji unaitwa Samaria, na ni mji wa Yahudi hawangetaka sana kuipitia, maana Wayahudi hawakuwa naamini wa Samaria kama ni Wayahudi wa ukweli. Wengine wangesema wapitie ile njia ndefu badala ya kupitia katika mji wa Samaria. Walikuwa wanasema wa Samaria ni Wayahudi ambao walikuwa mate, Wayahudi ambao walikuwa upande mmoja ni Wayahudi na ule upande mwingine ni watu wa mataifa, the Gentiles. Na leo ningetaka tuangalie kwa nini Yesu akapita pale. Kwa nini Yesu akapita katika mji ule? Juu tunapoangalia na tunapoangalia vile tuko wiki inasema, maana theme ya wiki hii ni kuenda kuhubiri Injili. Tukitazama Yesu Tunaona Yesu akiwa good example of how we can do the missionary trips. Vile tunaweza ingia, vile tunaweza peleka injili katika maeneo mengine. Maana Yesu alikuwa anapeleka injili. Na tunaona Yesu, tunamuona Yesu akiingia in other regions ili aweze kupeana injili. Na upande mwingine tunaona mwanamke mwenye hakuwa anajua kama kuna Yesu, mwanamke ambaye hakuwa anajua mambo ya uinjilisti, mwanamke ambaye hakuwa amempokea Yesu. The woman never heard of the living water. Juu tunaona Yesu akimwambia nipe maji, na mwanamke anjui mambo ya maji haya. Ni watu wangapi wapendwa hawajui mambo ya maji ya uzima? Tuna watu wengi ambao hawajui mambo ya maji ya uzima, na ndiyo wiki hii tunafunzwa, tunastahili tuwafikirie, tutoe fedha zetu tuweze kutuma wainjilisti na misionari waende wakawaambie mambo ya maji ya uzima. Jambo lingine tunaona mwanamke hakuwa anajua jinsi ya kuomba maji, hakuwa anajua anaweza fanya aje aombe maji. Na tunaona akiambia Yesu, kama utanipea maji utanipea na mtungi gani? Juu mwanamke hakuwa anaelewa, hakuwa na matumaini. Mwanamke hakuwa na matumaini na mji wa uzima, hakuwa na matumaini na maji ya uzima. Na ndivyo tukiangalia katika dunia, kuna maeneo ambao watu wanaumia, wanauliza ni akina nani watakuja kutuelekeza, ni akina nani watakuja kutusaidia ili tuweze kuangalia na kumjua Mungu. Juu watu wanaumia. Ukiangalia hapo nje katika familia yako utakuta vijana ambao wanakunywa bangi, wengine wamepagawa na mambo ya pombe, wengine wameingilia maneno maneno. Ni akina nani wataenda wawafunze na waelekeze katika maji ya uzima? Bwana asifiwe. Na neno linasema hivi, ukiangalia Romans 10:14 and 15, kuna swali inaulizwa, how can they call on the one they have not believed in? Watamuitaje mwenye hawajamwamini? And how can they believe if in the one whom they have not heard? Wataaminiaje na mtu ambaye hawajawahi sikia? Na swali lingine inaulizwa ni, how can they hear without someone preaching to them? Watasikiaje na kuamini kama hakuna mhubiri ametumwa kwao? And how can they preach unless they are sent? Watahubiriaje kama na wao hawajatumwa? Hiyo ndio swali tunastahili tujiulize kama kanisa. Kuna watumwa, kuna wahubiri tunatuma, ama tumenyamaza hivyo? Kuna wanawake kama mwanamke huyu Msamaria ambaye hajui maji ya uzima. Sisi kama kanisa tunawasaidiaje hao watu? Hawajakataa, ni vile hawajapata mtu wa kuwaelekeza na kuambia mambo ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. This is the time, huu ni wakati wa kutuma wa misionari, tuwatume waende wakahubiri Injili, watoke katika mji huu tuwapeleke mji mwingine. Na hatuwezi tukawatuma kama hatuna fedha. Lazima kuwe kanisa iwe na mpango ili tuweze kuenenda tukihubiri habari njema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamuona mwanamke, she is sent out to tell others about Jesus.
Tunamwona mwanamke akitoka, maana ameambiwa mambo ya maji ya uzima. Tunamwona akiacha mtungi na anakimbia. Anakimbia kuambia wengine, anawaambia come and see, njooni msikie mwenye ameniambia mambo yangu yote. Mwanamke alipopata maji ya uzima, naye akawa mwinjilisti. Njoo wakati tumeokoka, when we encounter Jesus, wakati Yesu tumepata experience yetu na Yesu, maisha inabadilika na tutakaa kama mwanamke ambaye alitoka akaambia watu. Na ukumbuke ni mwanamke ambaye ana jina, ni mwanamke ambaye maisha yake si ya kupendeza, lakini Mungu anamtumia. Bwana asifiwe. Wapendwa, huu ni wakati wa kuhubiria watu na kuambia wakati tumeokoka hakuna kasoro ya kuweka watu ambao wameokoka. Watu wakiokoka wanatayarishwa ili na wao waweze kuenenda na kuambia wengine habari njema ya Yesu. Na ndio unaona mwanamke anaenda anaambia watu, anawaambia Johnny, Johnny. Ni nani atasema hivi wakati huu? Kanisa letu linajaribu sana. Juu unasikia limeenda region zingine zingine, lakini still kuna mahali hatujaenda. Ni akina nani wataenda? Waende wakaambie wengine habari ya maji ya uzima. Anaambia kila mmoja ambaye anakutana na yeye. Huyu mwanamke tunamuona mbeleni hapo, dakika kidogo hapo nyuma, alikuwa anatoroka watu, alikuwa anawatoroka, lakini wakati amekutana na Yesu, si kuwatoroka, yeye ndiye anaenda kuwaita. Ni akina nani? Ni akina nani watatoka nje wakaambie wengine njooni kwa Yesu? Iran akakimbia na akaletea Yesu watu wengi, ili Yesu wasikie kutoka kwa Yesu. Wakati tumetoka na tumeenenda kuambia watu mambo ya habari njema ya ufalme, kazi ya kuokoa si ya sisi, wokovu ni wa Bwana. Bwana naye anafanya kazi yake. Juu tunaona akihubiria Yesu akiwaambia na watu wanasema hatujaokoka, hatujaamini juu ya mwanamke huyu, lakini juu masikio yetu nayo imesikia, ndio maana tumeokoka. Kanisa, ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kuamuka, tupatie dunia matumaini. Ni wakati wa kuamuka, kuambia dunia, hata wakati huu wa COVID, kuambia matumaini iko ndani ya Yesu. Tunaona akina watu wa science wameshindwa, tunaona politicians wameshindwa, lakini wakati huu ni wakati wa sisi kuangalia juu na tuambie watu habari njema ya wokovu wa Bwana. Juu ni wakati wa wokovu. Wokovu ni sasa, lakini nao wataaminiaje kama hakuna mtu ametumwa? Wapendwa, nitafurahi wakati tutaona watu kambani moja ikisema tunataka kutuma mwinjilisti katika nendeni moja. Wakati mtu fulani atasema amebarikiwa mpaka anaweza tuma mchungaji ama misionari katika eneo lingine, na watu tumebarikiwa. Ni vizuri kuweka mali yetu katika ufalme wa Mungu, na tukiweka mali yetu katika ufalme wa Mungu kunazo baraka mingi. Bwana asifiwe. Ni wakati when you encounter with Jesus, utaambia wengine habari ya Yesu. Wakati utakutana na Yesu, wakati utakutana na Yesu na ukunywe maji ya uzima, wewe utakuwa ambassador mzuri wa ufalme wa mbinguni. Utaambia wengine jinsi Yesu anatenda. Na ndiyo maana wakati huu, kama jinsi neno linatuambia, Ni wakati wa kuamuka na kupeleka habari njema katika mataifa. Tunapotoka Yerusalemu na tunapoenda kule Samaria na kule Judea na hata katika dunia yote, ni wakati huu, ni wakati wa kanisa kuamuka na tuweze kuambia dunia ya kwamba Yesu ndiyo suluhisho. Bwana asifiwe. Kuambia dunia Yesu ndiye yako na maji ya uzima. Na tukiambia dunia, watu watageuka na watamngoja Bwana. Mungu atutume tena. Omba ombi hili, Mungu akutume tena katika kanisa lake, katika ufalme wake, katika mji wake. Na Bwana akikutuma, matokeo na mambo yote na utukufu wote utakuwa ni kwa Bwana. Bwana awabariki na watende mema. Tusimame ili tuweze kuomba. Baba, umetunenea. Huu ni wakati wa sisi kutoka tukahubiri Injili, tukaambia watu habari njema. Ni asanti kwa ajili ya wapendwa ambao umewaita na wengine umewatuma katika maeneo ya umisionari, wengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti, wengine ni walimu, wengine Mungu wa milele maisha yao wako katika hali ngumu, hawajui jinsi wataendelea. Tusaidie kama kanisa wakati huu tuweze kuwapea Baba support yenye inastahili ili waweze kueneza habari njema yako Bwana. Tuite tena katika huduma hii ili tuweze kuwa baraka katika kanisa lako Bwana. Tubariki na neno lako liendelee kupata nafasi katika maisha yetu. Haya yote tumeomba kupitia jina lako takatifu, jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen.
Asante sana mchungaji wetu Reverend Richard. Maneno yale ni ya kutuagiza ya kwamba tuenende, twende tukafanye kazi ya Bwana, kwa sababu ni muhimu katika maisha yetu. Tutatamatisha kwa kuimba wimbo wa tatu pale, Bwana ni sehemu yangu na rafiki wewe.
Bwana u sehemu yangu,
Ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka zake Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu siwe juu yenu na kuwa kwenu tangu sasa na hata milele na milele. Tuseme sote amen.
Asante sana mchungaji kwa neno hilo la baraka. Aliongoza sala ya siku ya leo ni Henry Gitari, na Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Praise and worship team, tuendelee ili tumalizie.